Kitu kingine, upande wa malezi, wakina mama sisi ndo tunayeongoza familia. Ukimwacha mtoto na baba hawezi kupata malezi ambayo ungebaki naye wewe akayapata. Juzi niliwaambia Dar es Salaam mambo yanayoendelea yanasikitisha mno, na yale mambo yanatokana na malezi yenu nyinyi wazazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtoto wako anapofikisha umri wa miaka 7, mfundishe jinsi ya kufanya ibada, mfundishe Qur'an. Akifika miaka 10 bado chukua fimbo mchape, umfundishe kwa nguvu aweze kuelewa. Lakini sisi wazazi tunapuuzia. Hivi nyinyi hapa lini mtu mwanae amekataa kuswali akamnyima kula akalala njaa? Yupo? Unaweza? Wewe ni mama, unaumia. Lakini sasa pale ndo unatakiwa uonyeshe msimamo wako kama mama wa Kiislamu. Kwetu ndo ilikuwa sheria hiyo, huli bila kuswali. Sasa kipindi kile tulikuwa wadogo. Kwa tunaswali ili tule, hatuswali kwa ajili ya Mungu, tunaswali ili tule chakula. Ndo sheria aloziweka wazazi wetu waliotuwekea sisi mpaka leo. Kwa vile unavyojenga yale mazoea ya kuswali, baadaye sasa utaswali kwa ajili ya Allah pale utakapokuja kumtambua. Na mnatakiwa mwafundishe watoto wenu kusoma Qur'ani, mwafundishe watoto wenu kuswali. Kuswali ni jambo muhimu sana katika hii dunia, na sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya ibada, hatujaja kwa ajili ya kutafuta pesa, hatujaja kwa ajili ya kutafuta kitu gani. Yaani tumekuja ili tufanye ibada. Kama nilivyoambia, dunia ni chumba cha mtihani, kuna kufeli na kufaulu. Bado nafasi tunazo, kwa nini tusifanye mtihani tukafaulu? Allah akatujalia mwisho mwema. Waleeni watoto wenu katika mazingira mazuri. Watoto wenu wanakuwa wazinifu kutokana na nyie wazazi, malezi yenu. Watoto wenu wanakuwa wavuta bangi kutokana na malezi ya wazazi wao. Watoto wenu wanakuwa wezi kutokana na nyie mnavyowalea. Watoto wenu wanakuwa mashoga kutokana na nyie mnavyowalea. Lakini mtoto akiwa kuanzia miaka 7 unamlea katika maadili ya dini, ana uwezo wa kuja kubadilika na kuwa shoga? Hawezi, kwa sababu anakuwa na hofu ya Allah. Mtengenezee kuwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mtengenezee mtoto wako aje kuwa ni muhimu kwako kwa baadaye. Utakuja kuiona faida yake wewe utakapokuwa haupo duniani. Wallahi hakuna mtoto anayejua dini vizuri akakubali ikapita siku moja hajamwombea mama yake dua njema. Hakuna. Hakuna muda ambao anakuwa anapata matatizo asikumbuke kumwombea mama yake. Kwa nyinyi wazazi ndio mnatakiwa muitumie fursa hii kuwalea watoto wenu vizuri, kuwalea mabinti zenu vizuri. Mabinti zenu wanavaa uchi kwa sababu nyie tu hamjawapa misimamo ya kidini. Mtoto wako anatoka nyumbani amevaa suruali, mtoto wa kike ana miaka 15, 20, unategemea kitu gani? Alafu unasema afu nitakuchapa. Ya wapi hiyo? Unatakiwa wewe kama mama uwe mkali. Kipindi hicho ataona unamnyanyasa. Kwa malezi utakaokuona mlea, yani ili azoee ataona unamnyanyasa, lakini wewe baadaye ndio utakuja kuiona faida yake. Sasa hivi tunaletewa mimba za nyumbani, watoto wadogo sana wanabeba mimba mitaani, wanatuletea wazazi. Na wewe ni mama, huwezi kumkataa mwanao ukamtupa, utampeleka wapi? Baba atakasirika, atakususia, lakini itafika siku ataelewa, ni mtoto wangu, siwezi kumtupa. Lakini yote inatokana na wewe mama, malezi yako. We kila siku ukae na mwanao umsomeshe Qur'ani, kila siku ukae mnasi mwanangu hili baya, kila siku mwambie soma, muogope Allah. Wallahi hata akikutana na mtu atakuwa na hofu ya Allah. Nikifanya hivi Mwenyezi Mungu hata nisamehe. Mjengee mazingira ya hivyo mtoto wako. Pia kuna kitu nimekisikia kutoka kwa shekhe, Wallahi nimesikitika sana. Tunacheka lakini sio kitu cha kucheka. Na hiki kitu sio story, nilishawahi kushuhudia mimi mwenyewe. Nimesikia kuna kanisa linajengwa la masista. Ni kitu hatari sana mnacholetwa katika huu mji wenu wa Mlandizi. Na wenzetu wanatumiaga akili kubwa sana kuwateka watu. Wale si maskini, wanapata misaada kutoka kwa watu wenye pesa zao. Sasa wewe mama, usipoangalia mtoto wako atapotea. Bado mna watoto wadogo, bado mnaendelea kuzaa, bado vizazi vyenu vitakuja kuzaa. Na hili likijengwa halifi leo wala kesho. Na hii Mlandizi mmeletewa hilo kwa sababu moja. Wameona huku watu wanazidi kusogezewa kuhusu dini, wanazidi kuambiwa mambo kuhusu dini ya Kiislamu. Kwa ili kupingana nao lazima wawaletee kitu fulani. Msikiti nini, kanisa linajengwa karibu na msikiti, unategemea kitaendelea nini? Itafunguliwa shule hapo, misaada kama mlivyoambiwa itakuja. Wewe leo unaambiwa mwanao mlete, anasoma bure, Kila kitu bure, vyakula mtakuwa mnapewa na misaada itakuwa inatoka hapo. Mtoto anaenda kufundishwa, lakini hawezi kusoma tena dini yake ya Kiislamu kwa sababu pale yupo tayari kwenye mazingira mengine. Ndio hapo utasema wacha nimsomeshe, akifika darasa la 7 tamrudishe katika shule za kawaida. Hakika hapo ndo unafeli. Mtoto anaweza kuhifadhi kitu akiwa katika umri mdogo, lakini akishafika katika umri fulani hawezi tena. Akishakuwa katika umri wa miaka 15, 20, hasa anaangalia mambo yake ya ujana, hawezi tena kuendelea, hawezi kuhifadhi yale ambaye ungemsomesha akiwa toka mdogo angehifadhi. Kwa Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na vizazi vyetu. Napenda kuambia ndugu zangu Waislamu, muwalee watoto wenu katika maadili ya dini ya Kiislamu. Na mimi naombea Allah afanyie wepesi kituo hiki kiendelee kukua. Na inshallah ipo siku na mimi nitakuja kusoma na nyie pamoja inshallah, Mwenyezi Mungu akifanya wepesi.
إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ ويا معيد، الله يا عزيز يا مجيد، لعزك التوحيد يشكر الهونا. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محصي ويا مدبر، دبر لنا ودبر العادين. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه، يا ملجأ القاصد يا الله يا دائم ما يموت، الله يا قائم لا يفوت، الله يا محيي ويا مميت، الله يا مغيث يا مقيت، كن غوثنا وحصننا الحصينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خافض أنت الرافع. ارفع علينا مع علينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، أدبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه، يا ملجأ القاصد يا غوثاه.